Zikisalia siku 3 tu kabla ya viongozi wa madaktari na mawakili wa serikali kurejea mahakamani, ambapo ilitizamiwa kuwa mzozo uliopo ungekuwa umekwisha na madaktari kurejea kazini, misimamo sugu ingalipo.
Jana kurudi kazini. Jana ndio ilikuwa mwisho wa kurudi kazini jana. Wale hawajarudi basi wakati barua ya kufutwa kazi watapatiwa, watawacha kuwa wafanyikazi wa serikali za kaunti.
Return to work formula is a legal document that is critical to be signed. And if that is the only final bit, and it's not the whole content of it, there are just a few clauses in it that can be resolved. And the union committed to us yesterday, we had a day-long meeting as
Serikali ya kitaifa ikinawa mikono kutoka kwenye swala hili na kusisitiza kuwa mazungumzo yamefikia kikomo. Swala hilo likielekezwa kwa serikali za kaunti katika kile kinachoonekana kama juhudi za kutaka kuvunja mshikamano uliopo unaoendelezwa na viongozi wa kitaifa wa chama cha madaktari na kaunti kutaka kujadiliana na walioajiriwa mashinani wala sio viongozi wa kitaifa.
Sisi we are bound to uamuzi wa Council of Governors, lakini vile tutaka kufanya hapa Mombasa ni kwamba tutaita hawa madaktari tufanye official communication, yani tuwape ujumbe ana kwa ana kwamba uamuzi ni huu, alafu tupate kusikia mazungumzo yao na pengine kutapatikana suluhisho.
Suluhu ambayo sasa inaonekana kupiga chenga na kusubiri kutatuliwa na mahakama, ambapo inaarifiwa kuwa huenda mahakama ikaamua sasa rufaa isikizwe hadi tamati kabla ya kutoa uamuzi au kutoa uamuzi mbadala. Tayari kaunti tofauti tofauti zimeshaanzisha mikakati ya kinidhamu dhidi ya wale ambao wamekaidi agizo la kurejea kazini.
Hivi sasa tunafanya huo taratibu kuangalia kwamba nani yuko kazini, nani hajarudi kazini, na yule ambaye hajarudi kazini atapata barua yake.
Kurudi kazi warudi, walipewa hiyo nafasi, na wale ambao hawatarudi hatutakuwa na lingine bali ni kufuata ile process ya kuwafuta kazi.
Katika hospitali ya rufaa ya Moi, madaktari wakipewa makataa ya siku 5 kurejea kazini, sasa ikisubiriwa kuona iwapo pande zote mbili zitakubaliana kukaa chini kabla ya miadi na mahakama ya rufaa Jumatatu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.